Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika habari za siku na BizTV. Msomaji ni Latifa Ali. Abiria wanaosafiri kwenda mji wowote nchini India kutoka Dar es Salaam sasa watapata auheni ya safari baada ya shirika la ndege la Tanzania ATCL kuingia makubaliano ya kibiashara na shirika la ndege India Air India ili kutoa urahisi kwa abiria na kuongeza biashara kwa mashirika hayo mawili. Kwa makubaliano hayo, tiketi za ATCL zitakuwa zikiuzwa maeneo ya miji yote nchini India na abiria kutoka maeneo ambayo shirika hilo linatoa huduma watakuwa wakisafiri kwa tiketi moja kwenda mji wowote katika nchi hiyo. Hii ilitangazwa rasmi jana na shirika la ATCL na kuelezwa kuwa awali wateja wa ndege hiyo mbali na walioishia Mumbai walikuwa wanatakiwa kukata tiketi mbili, lakini sasa tiketi moja ya ATCL itamfikisha mteja kwenye mji wowote India. Katika habari nyingine, ndege ya Precision Air imefanya maombi mapya na kupata hati ya kubeba abiria ya AOC baada ya kufanyiwa ukaguzi mwezi Desemba na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa ndege hiyo Patrick Mwanri, hii ina maana kuwa ndege hiyo itaweza kuendelea kufanya shughuli zake kwa kufuata sheria na udhibiti wa anga. Ndege ya Precision Air imeendelea kupewa hati ya kubeba abiria ya AOC kwa miaka 27 sasa tangu mwaka 1993. Vilevile, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ummy Mwalimu ametangaza neema kwa wajasiriamali wanaokusanya, kuhifadhi na kusafirisha vyuma chakavu. Ummy alisema hayo jana alipokuwa akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa serikali inakusudia kuiboresha biashara hiyo. Moja ya hatua itakayochukuliwa ni kupunguza muda wa upatikanaji wa vibali. Pia, serikali inapanga kuongeza muda wa umiliki wa vibali kutoka mwaka mmoja hadi miaka mitatu. Katika habari nyingine, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameitaka Bodi ya Usajili wa Leseni za Biashara ya Utalii TTLB kukuza pato linalotokana na sekta ya utalii nchini. Hii ni pamoja na kupanua wigo wa leseni za biashara na utalii kwa kuwafikia wafanyabiashara wengi ambao hawajarasimishwa. Dr. Ndumbaro alisema hayo wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa watu wanaofanya biashara ya utalii bila kuwa na leseni wanaikosesha serikali mapato. Na shirika la umeme TANESCO mkoani Mwanza imejipanga kusambaza umeme katika mitaa 17 ya halmashauri ya jiji la Mwanza, hususan kwenye wilaya ya Nyamagana ambayo haikuwa na umeme. Meneja mkoa wa shirika hilo Felix Odang amesema mitaa isiyokuwa na umeme ni pamoja na Lwanhima, Bugarika, Kishiri, Mahina, Isebanda, Kanindo, Bukaga na Kakebe. Mingine ni Mashariki, Kanenwa, Galilaya, Kishiri Juu, Igwambiti, Kibundubundu na Ngombora. Kwa habari zaidi, usiache kufuata mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn.